Mwenza wako ni huyu Rigathi Gachagua. Kikatiba hiyo tikiti ni kitu kimoja. Yule sasa ambaye amechukua mamlaka ya Rigathi Gachagua, Kindiki, amechaguliwa na watu wachache. Huyu alichaguliwa na umma pamoja na wewe William Ruto. Kwa hivyo lazima uwe na tabia uvumilivu. Kama watoto hao wachanga wanachukuliwa na polisi, ati police cannot listen to criticism. We are telling you, this is a new country. Hii ni nchi ambayo vijana wake wamesoma, wameelimika na wako kwa mitandao kikatiba, kihaki yao. Kwa hivyo Gen Z, nyinyi mmekomboa Kenya hii, na sisi tunataka mjue tuko pamoja nanyi. Tarehe 25 mwezi huu tumetangaza, mkikubaliana na sisi, it will be a public holiday, Gen Z national holiday, ili kukumbuka wale watoto ambao waliuawa, wale watoto wameuawa na serikali ya Kenya Kwanza, ama is it Kenya Kwisha? Hatutakubali Kenya ishe, wao ndio wataisha, Kenya itaisha, ama sivyo? Wangapi wanasema lazima waende nyumbani hawa jamaa? Harambee! Harambee! Gen Z mpo? Hebu nionyeshe jamii kama mko hivi Gen Z, unajua ile Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z. Alafu Riggy G amekuja kutafuta makasins wake. Akitafuta makasins wake kuna ubaya? Kuna ubaya? Yule Mkenya ambaye anafinyiliwa na serikali ya Ruto, yule Mkenya ambaye hawezi kwenda university akasoma bila kupa ile useless funding model, yule mwananchi wa Kenya, mama mboga, boda boda, ambaye anafinyiliwa na uchumi wa Ruto, huyo Mkenya huyo ni cousin wa Riggy G na ni cousin wangu. Makazini mpo? Makazini mpo? Hakuna anayekumbuka mambo ya mahasla. Sasa zote ni cousins. Sema cousins. Sema cousins. Cousins mupo?